Ila wanandoa bwana, hususani wanawake wananifurahishaga sana, wanavuaga pete, wanasahau walikoziweka. Unasikia pete za ndoa zina majini zinapotea, si nini? Na wanaume pia walikoweka wanasahau, wanasema zinayeyukaga. Hebu nipe hizi pete za ndoa nionyeshe. Wao wanasema pete za ndoa si zinapotea, si zinafanyaje, eh? Si zina nini? Watu ni mengi ambayo wanafanya, lakini tulichokigundua sasa watu ni wasahaulifu, eh? Mfano, unaona hizi pete za ndoa, eh? Hizi pete za ndoa mwanaume akivaa anataka napooga ivue aweke pembeni, eh? Sasa kule alikoweka hakumbuki tena, anasahau. Baada sasa nilikuwa nayo hapo imepotea. Au wadada pia wanaenda wakiwa nafua wanaweka hapo, au anaenda chooni anajisaidia, ila nawe anavua na karibishana anasahau. Baadaye anaanza kusema pete za maji za ndoa ni za majini zinapotea, sisi zinafanyaje? Sasa nimekuletea pete nzuri ambayo ukivaa umevaa, hutavua, haipauki kabisa, eh? Yaani wewe ukivaa muda wote unaweka kidoleni, haipauki, hatusugue, hatufanyeje, hii haipauki kabisa, yaani hata ukikwangua kokote kule. Kwa hiyo nakushauri ukivaa usitoe kidoleni, iache ikae mkononi, uone kama itapotea, uone kama hizo zana sijui na majini sijui na nini napotea, ni dhahabu inaenda wapi? Aa, nimekuletea hizi hapa pete, ukivaa umevaa, haipauki, haifanyi nini na haitapotea, hata kwenye mchanga. Acha uongo, vaa pete, usizingishie sijui imepotea imefanya nini. Ikipotea nunua. Tuna pete hii hapa kwa 30,000, utapendeza, utaweka kidoleni mwako, haitapotea. Hizo zana sijui unatembea kidole akina pete, wakati we ni mme wa mtu na ni mke wa mtu, vaa pete, ni ishara ya kwamba una ndoa. Haya.